Sasa wakati mashabiki wakisubiri kufahamu nini hasa kimeondoa Konde Gang, Killy pamoja na Cheed, kwa sababu walikuwa bado ni wasanii ambao wako kwenye mikataba na mikataba yao imesitishwa. Yaani ni kama uongozi umevunja mkataba hivi na wasanii. Na sakata ambalo linaendelea sasa hivi ni wasanii hao kuweza kufika katika Baraza la Sanaa ya Tanzania BASATA kuweza kuweka malalamiko yao. Wanataka mazungumzo ya pande zote mbili kufahamu nini hatima yao, ili huko baadaye yanapokuja masuala ya kisheria kusije kuwa na kulaumiana. Sasa wakati watu wakisubiri kuhusiana na nini hasa kimeondoa Konde Gang, Killy na Cheed, kuna taarifa hapa kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa mtangazaji wa Wasafi FM Diva the Bawse, ambaye ameandika ujumbe kuhusu wasanii Killy na Cheed kuondoka kwenye lebo ya Konde Gang, na anasema sababu hasa ni walitaka kuondoka wenyewe, hawakuwa wakisaidiwa kitu chochote. Diva ameandika, ngoja ni post umbea kidogo. Jamani, Killy na Cheed nasikia walitaka ondoka wenyewe, walichoka ati maana hawana walikuwa wanawasaidia. Nasikia wakawa wanataka waandaliwe party ya kuwaaga, wakakataa. Naona bora tu mwaya, watoto wa watu wapambane kivyao, maana wana kila ujuzi. Ya nini? Ya nini? Nashauri kama unafungua record label na unahisi huwezi simamia wasanii, jisimamie mwenyewe, maana we need to see mtu ana mafanikio. Kama hana ya kazi gani? Aku hongereni sana kama wasanii, nawatakia kila laheri. So huu ulikuwa ni ujumbe wa Diva the Bawse kutoka kwenye Instagram yake, ambaye yeye ameeleza nini hasa chanzo cha Killy pamoja na Cheed kuweza kuondoka Konde Gang. So hii ni post ya Diva ambayo amesema watu waseme tu wanavyosema, lakini yeye tayari ameshaandika. So ni tetesi tu au anachokizungumza Diva pia kipo kuwahusu Killy pamoja na Cheed kutokana na wao kuondoka Konde Gang. Niandikie maoni yako hapo kwenye uwanja wa comment kupitia SamMisago TV. Unaona hiyo ilikuwa ni sababu rasmi ya wao kuondoka au kuna mambo mengine ambayo yamejificha na inapaswa pia tuyafahamu? Mimi nitaendelea kutafuta Killy na Cheed, japokuwa wamekuwa hawashiki simu, lakini nitahakikisha napata maneno mawili matatu kutoka kwao kuhusiana na kwa nini waliamua iwe hivi. Endelea kutufuatilia sisi kama chanzo chako namba moja cha habari. Asante kwa DSTV na Samaki Samaki kwa kuendelea kusimamia huu mchongo. Hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yetu ili usipitwe na kila taarifa mpya ambayo kila saa, kila wakati nakuwa nakuwekea hapa. Subscribe, turn on notification, lakini pia dondosha comment yako.